Kwa wakubwa shikamoo, kwa vijana wenzangu habari ya sasa hivi. Kwa majina najua kabisa mnanifahamu, lakini ngoja nijitambulishe tena. Naitwa Alois Augustino Kiswaga, ni mwanzilishi wa kampuni ya Mnyalu Training Center. Mnyalu Training Center ni mradi unaolenga kusimamia vijana wenye vipaji katika sekta mbalimbali ikiwemo uigizaji, kudensi, michezo pamoja na ujasiriamali kwa lengo la kuwakuza na kuwaendeleza kwa kuwapa mafunzo mbalimbali, kusimamia kazi zao, kuwakutanisha na wabobevu na wadau wa sanaa, michezo, biashara na kuwatafutia fursa kujiingizia kipato halali. Dhamira kubwa, yaani hapa ndo kwenye msingi wa kuanzisha Mnyalu Training Center. Dhamira kubwa ni kuwaondoa vijana katika makundi hatarishi kwa kuwapa nafasi za kupambania ndoto zao. Kukuza sanaa ya michezo pamoja na ujasiriamali katika ngazi ya mtaa kwa kukomboa kundi kubwa la vijana wasio na mwelekeo katika kuonyesha njia sahihi za kupita kwenye kutimiza ndoto zao. Kutengeneza fursa kwa vijana kujitengenezea kipato cha kushiriki kwenye shughuli halali zinazotokana na vipaji vyao kama vile uigizaji, kudensi na kuimba. Kutengeneza mshikamano baina ya vijana marika tofauti tofauti, kuongeza nguvu kazi katika jamii kwa kupata makundi ya vijana wenye mchango chanya katika shughuli za maendeleo ya jamii hasa wanapohitajika. Kutengeneza vikundi vipya vyenye vijana wenye maadili na mafanikio katika kila sekta ikiwemo sanaa, michezo na biashara. Huduma zinazotolewa na Mnyalu Training Center ni mafunzo ya uigizaji, utengenezaji wa maudhui ikiwemo filamu na vipindi vya TV, mazoezi ya uimbaji, utunzi wa mziki wa kizazi kipya, uanzishaji wa ligi ya mpira zitakazolenga kuimarisha michezo na kuibua vipaji, mafunzo ya dancing kwa ajili ya music video, stage show na ngoma, pamoja na mafunzo ya biashara kwa ujasiriamali. Hapo kwenye mafunzo ya biashara sio vijana tu, wote hapa mnaweza mkawa mnahusika. Rai kwa wanavikunai na watu wote ambao wananisikiliza. Elimu ya darasani tu haitoshi kumuondoa kijana na kumwandaa mtoto kiuchumi. Mpatie nafasi kijana kukuza kipaji alichojaliwa, iwe kama nafasi ya pili anapokosa ajira. Muepushe mtoto wako na makundi hatarishi kwa kumfanya atumie muda wake kwenye mambo ya msingi yanayoweza kumjenga maisha yake ya baadaye kwa mafunzo ya biashara, michezo pamoja na sanaa. Kama mtaa, kata, kijiji, hatuna budi kutengeneza jamii bora, kuruhusu vijana waweze kushiriki katika mambo ya msingi. Lakini pia haitatosha peke yake kama nitaweza kuwapa fursa kwenye sanaa, kuigiza, kuimba na kufanya vitu vingine vyote, kama sitawapa fursa ya kujifunza saikolojia ya mafanikio. Napozungumzia saikolojia ya mafanikio ndio imebeba kila kitu. Wanasema maisha hayana formula, lakini maisha yana siri nyingi. Ili tuweze kuibadilisha jamii, lazima nimfundishe kijana wako namna ya kuandika stori yake ya maisha yake mapya. Maisha yetu sisi wote hapa ni story. Sasa hizi story zinatuvutia? Ukimuona kijana wako story yake ya maisha inavutia? Kama haivutii, ni jukumu la kufanyeje? La kuibadilisha. Lakini ili abadilishe, inabidi apate maarifa ya kubadilisha story yake. Kwa kuwa kijana ndo muongozaji, ndo mwandishi na ndo mchezaji mkuu wa historia ya maisha yake, mwenye jukumu kubwa la kubadilisha ni yeye. Lakini pia katika saikolojia ya mafanikio atajifunza kubadilisha mawazo. Hapo pote tulipo, yaliyotuleta ni mawazo yetu, na kesho tutakapokuwepo kitakachotupeleka ni mawazo yetu. Sasa ni namna gani unaweza kuwa na mawazo mazuri ambayo yatakupa mafanikio mazuri kesho? Ukiona mtu anaiba, ukiona mtu anabaka, tunalalamika hapa, madam wa dawati la jinsia ametoka kuongea. Yale yote yanatokana na mawazo ambayo tuliwaza jana, yametupa matokeo leo. Lakini tunatakiwa tubadilishe mawazo. Kupotea sio tatizo, ila unapokuwa umepotea na ukakubali kuendelea kupotea, hilo ndio tatizo. Sasa inatakiwa turudi na tubadilishe mawazo yetu, mawazo yenye mtazamo chanya, mawazo yenye kutia moyo.
Mawazo yasiyo na kukatisha tamaa, mawazo yenye kuleta tija kwenye jamii zetu. Lakini pia kwenye saikolojia ya mafanikio tutamfundisha kijana wako jinsi ya kuchukua majukumu yake. Kuchukua majukumu yake ni kama mimi nimeamua kuchukua majukumu ya kuongoza vijana wenzangu kwenye njia iliyo sahihi. Huku ndio kuchukua majukumu yako. Ili uwe huru lazima uchukue majukumu yako. Kuchukua majukumu yako ya maisha yako wewe. Wengi wanalaumu wazazi kwa sababu ya maisha yao. Wengi wanalaumu serikali kwa sababu ya maisha yao. Wengi wanalaumu viongozi kwa sababu ya maisha yao. Wengi wanalaumu ndugu kwa sababu ya maisha yao. Mtu ambaye anastahili kubeba jukumu la maisha yako ni wewe mwenyewe, lakini lazima upate maarifa yatakao kujenga jinsi ya kuchukua majukumu yako mwenyewe. Hivi vyote utavipata katika Mnyalu Training Center. Kwa kifupi sana kwenye saikolojia ya mafanikio, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yapo ndani kwenye saikolojia ya mafanikio. Naomba niishie hapa, lakini baada ya kumaliza hii tutazindua Mnyalu Training Center, na kama unavyoona hizi hapa TV, online TV. Hizi online TV ni za vijana wenu wenyewe, nikiwemo mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba support yenu, na mimi nikiwa ndo kijana wa kwanza kutegemea support yenu. Hii TV ni ya Mnyalu, Mnyalu mwenyewe ndo mimi. Kwa hiyo habari zote kuanzia hii ya leo itapatikana Mnyalu TV. Lakini pia kwa kusapoti hii utakuwa umesapoti hao wote unaona ni vijana ambao wanatokea katika kata hizi za kwetu, wanapata ajira. Kwa hiyo kwa kumalizia, nipende kusema kwamba tunategemea kuzindua ligi kwa ajili ya michezo kama nilivyoainisha, kutakuwa kuna ligi, lakini pia tutamzindua msanii mmoja ambaye anatokea kwenye kata yetu hii. Lakini pia tutakuwa na zoezi la kufanya filamu ambayo inahusu kata hii, lakini habari zote zitapatikana Mnyalu TV. Lini, wapi, saa ngapi zitapatikana huko. Lakini pia kutakuwa kuna fomu za kujiunga kama mtoto wako anataka kujiunga. Taarifa zote zitapatikana kwenye hizi media mbili. Na hizi media mbili, kama kuna mtu ana simu kubwa aweze kuzifollow kwa sababu ni za vijana wenu wenyewe. Pia zitakusaidia wewe kupata taarifa. Kwa mfano hivi mbunge anakuja, hauna taarifa, lakini kupitia hii taarifa zitakuwa zinakuja za matukio yote ambayo yanazunguka kata hizi zote. Asanteni.